Jamani, chuma ulete ipo, na sio mjini tu, hata vijijini. Miongoni mwa kazi mimi ninazofanya, nafanya kazi za kuchapa watu, kuchapa wachawi. Wangapi mnajua maana ya kuchapa? Ya kumchapa ni yule mtu ameshakithiri kwenye familia, ameshakithiri kwenye mtaa, kwenye kijiji. Mnaamua mnatafuta wataalamu wakamnyang'anya ule uchawi kwa nguvu. Na tukifika tunampa dawa, anaeleza mpaka alipoweka ule uchawi aliorithi. Maana kuna wengine wanarithi hafu wanaongezea. Alo, tunakutana na mambo ya ajabu sana. Yaani nafika hatua mtu anakuambia nina chuma ulete, niliseti sehemu fulani, ndi naosaidia mwanangu yuko Mwanza na duka la dawa za nani za binadamu, hizi duka za dawa za hospitali kawaida. Mwingine ni tumefanya chuma ulete, ana duka lake ni la kawaida, lakini unakuta afilisiki, kumbe anachukua hela za wengine. Alo, chuma ulete ipo. Kama haujawahi kwanza huwezi kuiona, utaionaje na wakati hujui? Siri ya kwanza ambayo ninawapa wanajadi, usikubali kuweka fedha mfukoni ambao hujui ni shilingi ngapi. Alo, wanachukua. Kwa sifa ya kwanza ya kujikinga na chuma ulete, hakikisha unapoweka fedha mfukoni hesabu. Na usikubali kuwa unachukua fedha mfukoni unanunua vitu bila kuhesabu. Mfano, umeweka laki yako hapa mfuko wa mbele. Unachukua kitu unanunua, unapewa change unarudisha humo humo. Unachukua kitu unanunua, unapewa change unarudisha humo humo. Unajua bado utakuta zimepungua. Mpaka utajiuliza yule wa dukani ndo amenichukulia, kumbe sio huyo. Pale kuna watu wamesha seti mitambo masoko makubwa yote. Yaani masoko yote yanachuma ulete. Walisha seti mitambo, vile unapotoa unaingiza, unatoa unaingiza, wanakuwa kabisa wanaona aha, wale viumbe wanajua pa kuchukulia. Na huwezi kujua kama umechukuliwa kwa sababu utahisi, mbona kama nilivyonunua, kwani nimenunua vitu vingi, lakini mbona kama hela imewahi kuisha. Ukiamua ukae chini ukalkulate fedha baada ya fedha, unagundua aha, mbona kama 10,000 haionekani. Hawachukui nyingi.
Ishai kwenda.
Ishawahi kukuta? Yeah.
Natokea sana.
Ya masoko yote yanachuma ulete yote. Mbona kama 10,000 katika nilivyonunua nimepiga hesabu, hivi nilikula kweli? Unakuta sijara. Hivi nimekuja na gari na pikipiki, mbona nimekuja na daladala tu? Hiyo limeenda wapi? Kumbe kaishachukuliwa, kameenda kwenye maandaki yao. Maandaki yako pale pale sokoni. Yanakusanya muda wao wanakuja kuchukua. Tunakutana na mambo mengi sana. Na mara nyingi fedha hizo huwa tukizichukua tunawagawia wale wote walioko pale. Maana ni halali ya watu, ni dhuluma za watu. Kwa hiyo ukienda huko kuzimu una mtambo wako wa chuma ulete, wanakuambia kabisa kama ni vibaya. Unajua sisi utafutaji wetu ni utafutaji ambao unazingatia haki bini haki. Yaani usije ukajifanya msafi alafu mchafu. Maana wengine tukishasema jadi basi wanajua jadi sasa hatukiwa na kahatua kako au kakatunduzi au hiyo chuma ulete, basi ukishaitumia sio dhambi. Hamna, ni dhambi, ni tatizo, ni kosa. Na ukienda kuzimuni wale mizimu wasafi wanakuelewesha kabisa na wanakupa adhabu. Sio tu wanakuelewesha afu wanakuambia tumekusamehe nenda. Wanakupa adhabu. Unaweza ukapewa hata adhabu ya miaka 10. Wewe sota miaka 10 unatumikia adhabu ya makosa uliyowatendea watu wasio na hatia, lakini baada ya hapo utajiri uko mikononi mwako kwa amani na wema. Utapata fedha yako na utaenjoy. Jamani, hivi mnafahamu kwamba kuna mtu anaweza kawa na amani halafu sio tajiri ila anatoa hela kula tu ila akawa na amani? Mnajua inatokea kwa sababu gani? Ni pale ambapo una kitu Waingereza wanasema clean money, yani una fedha safi, fedha ambayo huna anayekunung'unikia, hukumdhulumu yatima, hukuwadhulumu maskini. Ni fedha umeitafuta kwa kipawa, ni fedha ambayo umeipata kihalali, alafu una enjoy. Ilikuwa ni juzi, kuna kijana mmoja aliniomba, ni mtu wa huko nyumbani, akasema bana, mimi bana nimepata matatizo, naomba niishi kwako kwa muda fulani, halafu baada ya muda mimi nitaenda kutafuta sehemu nyingine nikakae. Nikamwambia ndugu yangu, kwanza pole sana, umri ananizidi, ni mwanaume kabisa, ananizidi umri. Nikamwambia bana, mimi nina familia kubwa na si kwamba sina pa kukuweka, hapana, ila nina familia kubwa. Mimi nina wake watano.
Nina watoto watano. Na wewe unataka uje tuwe tunatoka pale wanaume wawili hafu nina wake watano. Na wewe watasema pengine kati yao wengine ni wakwako. Nikamwambia hapana. Wewe fanya utaratibu mwingine tu, utafute sehemu nyingine. Unaona? Sasa tukaongea, tukaelewana. Hilo likaisha. Lilipoisha tukarudi kwenye hatua za kuzungumza sasa. Kaniuliza swali, hivi wewe yani wewe kwa nini umeamua kuwa na wake watano? Nikamwambia bana, hata nikakuelezea sasa hivi huwezi kunielewa, kwa sababu hili wazo sio wazo lililokuja kwa siku moja nikalitekeleza. Yaani mpaka nafikia haya maamuzi nilishapambana sana, nilishafuatilia kweli kweli, nikabaini na kujiridhisha pasipo shaka, nikaona basi acha haya maisha niyaishi. Kuoa mke ni tofauti na kwenda kununua chungwa au chakula sokoni. Lazima uwe umeshawaza na umejiridhisha pasipo shaka, nina uhitaji wa jambo hili. Sababu ya kwanza niliyompa, nikamwambia mimi nina mpango, natamani kuwa na watoto 150. Na hao watano ninao hao tu, lakini nina mpango wa kuwa nao 20. Akaendelea kushangaa. Nina mpango niwe na watoto 150, kila mmoja nizalie watoto 8. Na kati ya hao watoto 8 mimi natamani niwe na watoto wa kiume 80. Wengine waliobakia wawe wa kike. Uwezo wa kuwalisha ninao, nyumba atakapokaa zipo, na watasoma hamna shida kabisa. Sasa hao wote wa nini? Nikamwambia nikikueleza huwezi kunielewa kwa sababu sio wazo nililowaza kwa siku moja. Kwa hiyo jibu la swali hili sio la kumpa mtu siku moja akakuelewa. Ila itoshe kuelewa wazi kwamba kwanza mimi hapa nilipo sina shida ya hela. Hauna shida ya fedha. Unajua mwingine ukisema hivyo akili na kiliki kwamba wewe unajidai labda pengine kwa kuwa na riziki sisi ni maskini. Nikamwambia wala simaanishi hivyo. Mimi sina shida ya hela na sina hela, ila za kula ninazo. Ila sasa hivi ninachokihitaji, ninahitaji umoja wa kiutu, nahitaji watu, sihitaji hela. Maana kama ni fedha ni swala lililo wazi, hata wewe unajua mimi nimeshika hela. Hela nimeishika na nimezitumia hela zikiwa mikononi mwangu, ninazijua. Lakini toka nimeshika hela mpaka mwaka 2016 serikali iliponifilisi, mimi hizo hela sioni hata faida ya hizo hela, nje tu nakuwa na miradi midogo midogo ambao naona hata kama ningekuwa ninayo alafu sina familia. Maana kipindi mimi nazishika hizo hela nilikuwa sina mke na sina watoto. Kwa hiyo nilishagundua hela na familia, bora familia. Mimi sina shida ya hela, nina shida ya watu. Alisema halo, kumbe umewaza mbali sana. Ulikowaza ni kweli, ili jibu si la kutoa kwa wakati mmoja mtu akakuelewa. Huna shida ya hela? Nikamwambia ndiyo, kwa sababu nimeshazishika, ninazijua. Una shida ya watu? Nikamwambia naam, mimi nahitaji watu, sihitaji hela. Da, akasema kweli watu utawapata. Lakini kwa asiyejua anaweza kaona da, huyu jamaa kapotea, yani huyu jamaa mjinga kweli yani. Sasa watoto 150 wote wa nini? Wewe huwezi kujua ni wa nini. Huwezi kujua ni wa nini. Ila mimi ninayewataka ninajua ni wa nini. Mpaka nikamtolea mfano, hivi ulishawahi kwenda hata kijijini ukashuhudia familia ambayo ina watoto wa kiume 10 tu, 10 tu? Aro wale wazee hata kama ni maskini hawawarogi. Yaani wakiwa wanakusudia kuwaroga, wanasema aro ana mtoto Mwanza, ana mtoto yuko Mbeya kule tunasikia yuko mgodini, ana mtoto yuko Kahama, ana mtoto yuko Dar, ana mtoto wake amefuga yuko huko, huyu mzee tukamuua, watafuatilia, tumeisha. Unafikiri wachawi hawaogopi? Ili ukiwa na kafamilia kamelegea legea, maana watoto wa kike wenyewe wahuni tu, wajinga wajinga, wanakuchukua. Wanakuchukua ise. Yaani wanakuchukua, hawakurazi kabisa. Wakikutamani unaenda. Ila wakisikia kuna mtoto sehemu fulani, kuna mtoto pia anakaa sehemu fulani alafu mwingine yuko nje. Hiyo ni kinga kabisa ya uchawi. Yaani kinga ya kwanza ya kurogwa. Kinga ya kwanza ya kurogwa. Ndio maana wachawi wengi wameishia kuchukua mikosi tu na kuwapatia watu mikosi, ila sio kuondoa roho zao. Kwa nini? Kwa sababu wanajua nikajichomeka kwenye ile familia ile ina wanajeshi na walimu, ina polisi, ina wafanyabiashara, watanimaliza. Yaani wakafanya umoja wanifuatilie, nimeisha. Sasa nina watoto 80.
Unajua hata serikali siku ya kuja kunichukua inawaza kwanza hawa matoto yake mengine tumeshayapa nafasi serikalini, mengine ni maganga tena, si ni machawi. Maana unajua kama wengine wananiita sawa, kwa hiyo watatuacha hao. Maana fani lazima niwafundishe. Watatuacha hao. Kwa hiyo nakaa siku mbili tatu. Kwa hiyo nakaa siku ngapi? Nakaa siku mbili tatu. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kuishi jitahidini sana msifate mhemko. Kila unachokikusudia kikusudie kwa amani na wema. Kule kuzimu tumeelewana kuna matabaka mawili, kuna walio kinyume na mema ya kuishi na waliotimiza mema ya kuishi. Utakapoenda watauliza, na watakapokuuliza ndipo utagundua hawa sio, hawa ndio. Ila unapoenda huko tunakupa maelezo uzuri, ukitaka kwenda tutakutaarifu, maana unachokutana nacho huko sicho ulichokikusudia na ulichokifikiria. Yaani kule ukienda inabidi uende ukiwa kweli wewe maana ukiwa hauna roho ngumu tunasema. Aro. Yaani kama hauna roho ngumu hautafika. Na jawabu lake kama hautafika utaishia kuwa kichaa wa muda. Na baada ya hapo tutaondoa hiyo hatua, hiyo dawa tutaitoa, tukishaitoa basi utakaa, utarudi kwenye ulimwengu wa kawaida. Karibu.
Na swali nahitaji maelezo hapo.
Uliza.
Huwa tunasikia ushuhuda
Na
kwamba mtu ameenda kuzimu, amekutana na haya, amekutana na haya. Ila sasa changamoto yangu ni moja. Kuna anayekuja kama amekokea kwenye Sabato, atasema Sabato hawaguswi.
Hawagusi kwa namna gani?
Yaani atasema wakitaka kuwafanyia ubaya wa Sabato hawawezi. Akiokea kwenye Pentekoste atasema Wapentekoste hawawezekani kule kuzimu. Sasa hiyo huwa ikoje?
Na anayesema ni nani?
Watu ambao wanadai walishaenda kuzimu,
Ambao ni wachungaji au watu waganga au warokole?
mara nyingi wachungaji.
Aha, sawa. Wachungaji huwa ni waongo. Ndio maana huwa wanasema wameenda mbinguni na wamekutana na Yesu mwenyewe kabisa. Halafu wakishakutana na Yesu mwenyewe kabisa unakuta wanamleta yule Brian Deacon. Na wakati mwingine yale ni maandiko yao ndio yanawaelekeza hivyo. Yale ni maandiko yao ndio yanawaelekeza hivyo kwamba kwenye kitabu cha kale cha Biblia kinachotumika hata hivi leo kinaeleza wazi kwamba huko kuzimu, nguvu za kuzimu hazituwezi sisi warokole. Kwa ni maneno yao, wametumia maneno yao. Yaani kuzimu, ndugu yangu, hata mchungaji anaweza kaenda. Na hata baadhi ya wachungaji wanaenda. Lakini mchungaji aliyeenda kuzimu akatimiza ya kuzimu hazungumzagi vya hivyo. Anaongea vingine vingine kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mimi nasema kwa sababu mimi ni mtu wa mizimu. Ndio maana ninakuwa muwazi. Kwa sababu mikataba mingi mikubwa inafanyikia huko. Mtu asikudanganye. Yaani waganga huwa kuna mwisho wao. Na ndio maana mganga kuna mwisho kabisa anasema no, hiki unachokitaka labda nikuruhusu tu uende. Labda nikuulize swali, wewe unahisi mtu anayeenda kuzimu, kabla hujanisikia nikizungumza hivi, wewe ulikuwa unafikiri anapita wapi?
Huwa wanaelezea sijui kuna malango wanapita,
Yako sehemu gani? Bagamoyo hapo gari yako. Unahisi anaingilia wapi ili ashuke huko chini?
huwa wanataja.
Ni wapi?
Kuna ile ya kutaja Ubungo.
Si unaona? Ehe. Nikwambie, hata hapa tulipo kuna mlango wa kwenda huko. Hata hapa tulipo kuna mlango wa kwenda kuzimu. Hata nyumbani kwako kuna mlango wa kwenda kuzimu. Kinachopeleka watu kuzimu ni hiki hapa na hizi dawa. Na hakuna nayeenda. Unajua kuna mtu anaota yuko kuzimuni. Kumbukeni kuna ndoto na kwenda live. Unajua wakati naenda nani chifu alikuwepo eh? Yaani wakati naondoka kabisa tunaagana chifu alikuwepo. Ndio maana tunapofikia hiyo hatua naishiwaga nguvu kwa sababu yaliyomkuta hata yasahau mpaka nakufa. Ndio maana nawaambia muulizeni yeye. Yaani tena mmuulize kwa siri, jamani, tunasikia bana jamaa aliwahi kuondoka huko. Atakwambia nyamanzeni. Nyamanzeni. Kwa sababu alishuhudia. Na ndio maana Jumamosi alipokuwepo nilipozungumza alisema da alo Unajua sijua anaweza kahisi sasa na hawa wameanza kukubaliana wao wanatupiga fini. Ndio maana nikamwambia anayetaka kwenda yeye aje tu tupeane maelekezo. Aje tupeane maelekezo. Nimetoka kuzimu.
Siku tatu siwezi kusoma message kwenye simu. Siku hizi simu ikipigwa naona, ila sijui anapiga nani.
Tatu.
Ila nikipokelewa nazungumza. Unajua kuna watu baadhi wakati mwingine sipokei simu. Wanasema hivi jamaa ana shida gani? Au na yeye ameshaingia kwenye kakiburi nini? Jamani, tunafanya kazi ngumu. Kazi zetu ni ngumu. Tuna kazi ngumu. Kazi ya kuokoa dunia nafikiri ni mchezo. Sio mchezo. Sioni. Yaani hapa fresh kabisa, yani naona kabisa vizuri. Mchawi kwenye simu. Nikiangalia hivi sioni. Sioni message, sioni majina. Nikifanya hivi kidogo naona kwa mbali sana. Nikisogeza zaidi sioni. Nikileta hapa ndo inapotea, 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 ndo haionekani kabisa. Kwa simu inapigwa unabaki unaiangalia tu. Paku silence napaona, unagusa tu hapa, unatulia. Macho yalipokamilika ndo nikaanza kupokea simu. Na ukimwambia mtu halo nilikuwa kuzimu, hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Ulikuwa kuzimu eh? Ulikaa siku ngapi? Kule nimekaa maana nimeingia. Wewe unakumbuka ilikuwa saa ngapi? Maana hao walikuwepo wote. Ilikuwa saa ngapi? Unakumbuka? Eh? Saa 9 jioni, nimerudi saa 11 alfajiri. Nimekaa muda gani? Nimerudi saa 11 alfajiri. Na mwili ulibaki nilipoingilia. Upo tu. Upo tu. Upo. Kwani hao walijuaje? Kwani walilala siku hiyo? Yaani mlale mzee hayupo, mnaona mwili tu. Mtawacha mwili mkapumzike ndani, alafu mkikuta haupo mtajiteteaje? Ndio maana nakwambia chifu yeye mpaka leo hii haamini kama hapa ni duniani.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.